Ardhi bora ya kilimo, mazao ya chakula na biashara nchini imebainika kupungua mwaka hadi mwaka, hali ambayo inasababisha uzalishaji kushuka kwa kiwango kikubwa na hivyo kuleta hofu ya uwepo wa njaa kwa miaka ya hivi karibuni iwapo hatua za makusudi hazitachukuliwa. Kwa mujibu wa tafiti za wataalamu wa sayansi ya udongo Afrika Mashariki, ardhi bora kwa ajili ya kilimo inapungua kutokana na kutokuwepo kwa sera ya sheria ya kulinda ardhi ya kilimo na hivyo ardhi hiyo kutumika kwa matumizi mengine ikiwemo upanuzi wa miji na viwanda pamoja na matumizi yasiyo sahihi ya virutubisho vya udongo wakati wa kilimo. Taarifa yake Kaslida Mgeni inafafanua zaidi.
Ardhi ya kilimo itambulike hata kisheria, ilindwe kama inavyolindwa ardhi ya wanyama.
Takwimu zinaonyesha kuwa takribani watu milioni 850 walioko kusini mwa jangwa la Sahara wanakabiliwa na njaa kwa sasa. Hili la kupungua kwa maeneo bora ya kilimo kutokana na kuvamiwa kwa ajili ya ujenzi wa miji na viwanda hususan hapa nchini kutazidi kuongeza tatizo hilo.
Miji inatakiwa ipanuke kwenda angani ili ile ardhi ambayo ni bora kwa kilimo iendelee kubakia.
Kutokana na kutokuwa na sera na sheria kamili ya kulinda maeneo ya uzalishaji, tumeona ardhi inayofaa kwa kilimo sasa hivi nchini inabadilishwa kuwa ya majenzi na matumizi mengine.
Utafiti uliofanywa mkoani Kilimanjaro kwenye skimu ya umwagiliaji mpunga na kilimo cha mboga mboga kwenye miinuko ya milima Uluguru mkoani Morogoro unaonyesha kuwa matumizi mabaya ya virutubisho vya udongo kumezidi kupunguza uzalishaji wa kilimo nchini. Profesa Kimaro ni mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa udongo Afrika Mashariki.
Uzalishaji wao wa mazao unapungua kila mwaka. Walikuwa wanapata tani hadi 12 kwa hekta moja, lakini sasa wanapata hadi tani 4 kwa hekta. Kwa hiyo tuliwasaidia kupima ule udongo, tukapima afya ya udongo. Tukagundua kwamba katika udongo kuna virutubisho vile ambavyo vinatokana na miamba, mara nyingi huwezi kuvibadilisha, lakini kuna virutubisho vingine ambavyo vinahusiana na mboji kwenye udongo. Sasa ule udongo mboji yake iko chini sana.
Lakini chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA kwa upande wake kinachukua hatua gani ili kupunguza tatizo hili la kupungua kwa ardhi bora kwa ajili ya kilimo nchini?
Kama chuo kikuu tunajikita zaidi kwenye utafiti kubaini virutubisho mbalimbali ambavyo vipo kwenye udongo na namna bora zaidi ya matumizi ya ardhi kwa kuhusanisha ardhi yenyewe pamoja na masuala mengine.
Kumefanyika mkutano wa 28 wa wanasayansi ya udongo Afrika Mashariki na washirika wao kutoka nchi za Ulaya, Hungary, Netherlands, Marekani, Amerika ya Kusini na Amerika ya Kaskazini. Kandoni mwa mkutano huo najulishwa nini hasa kinajadiliwa humo.
Kutunza virutubisho vya mimea vilivyoko kwenye udongo ili kufanya udongo uwe unazalisha vizuri, lakini pia bila kuharibu mazingira.
Masuala mengine yanayojadiliwa ni kuchora ramani za udongo ili kuweza kuutumia vizuri, kilimo thabiti kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi na namna ya upelekaji wa teknolojia hizo kwa wakulima. Matokeo ya utafiti unaofanywa na wataalamu hawa barani Afrika utasaidia sana kuongeza uzalishaji kwa wakulima na hivyo kuleta tija kwa kilimo hapa nchini. Mimi ni Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.